Jipya tumefungua pale. Kwa hiyo karibuni sana na Mungu awabariki. Basi tutakwenda kukuletea neno la Mungu, lakini pastor, wachungaji waliofika, Mungu awabariki, pamoja na baba yetu hapa, Mungu akubariki, pamoja na wachungaji wengine ambao wapo. Basi nitakwenda kusoma neno la Mungu katika Injili ya Marko, Marko ile sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 2 nitaanza. Akawafundisha mambo mengi kwa mifano, akawaambia katika mafundisho yake, sikilizeni. Tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda, na ikawa alipokuwa akipanda mbegu, nyingine zilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Nyingine ikaanguka penye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota, kwa kuwa udongo ni haba. Hata jua lilipozuka iliungua, na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. Nyingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikaisonga isizae matunda. Na nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa matunda, zikamea na kukua na kuzaa moja 30, moja 60 na nyingine 100. Taruka mstari wa 13. Taruka mstari wa 13. Akawaambia, mjui mfano huu? Basi mifano yote mtaitambuaje? Mpanzi huyo ulipanda neno. Hawa ndio waliopandwa, ndio walio kando ya njia lipandwapo neno, nao wakisha kulisikia, mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Kadhalika hawa ndio wapandwao penye miamba, ambao kwamba wakisha kulisikia lile neno, mara hulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache. Kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa. Na hawa ndio wale wapandwao penye miiba, ni watu walisikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, ulisonga lile neno likawa halizai. Na hawa ndio wapandwao penye udongo ulio mzuri, ni watu walisikia lile neno na kulipokea na kuzaa matunda, moja 30, moja 60, moja 100. Tutakwenda kusoma Ufunuo ile sura ya 3 kuanzia mstari wa 20. Ufunuo 3:20 inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha hodi, nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Baba, ninakushukuru, wewe ni Mungu wa kweli. Jioni ya leo unalo neno zuri kwa ajili ya watu hawa ambao Mungu amefika mahali hapa. Kila mtu Bwana unamjua jinsi alivyo. Nami Bwana siwezi kujua, lakini Bwana umelituma neno lako jioni ya leo kwa makusudi ya kugeuza mioyo yao, kwa makusudi ya kuponya. Roho Mtakatifu, ninakualika jioni ya leo, karibu mahali hapa sasa, ukaweze kugusa kila mtu aliyeko mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Shetani ameshindwa, hana mamlaka, ninawafunga pepo wote kwa jina la Yesu Kristo. Naachia nguvu ya Roho Mtakatifu ikatande mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri, nyosha mkono wako namna hii. Nyosha mkono wako namna hii kama unampenda Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Jioni ya leo ninayo habari njema kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nimesoma Biblia, Biblia inazungumzia habari ya mtu ambaye alikuwa akipanda mbegu. Biblia inazungumza kwamba mtu mmoja alitoka kwenda kupanda mbegu zake. Na alipokuwa tunaelewa ya kwamba mbegu inakuwa imekomaa na inapopandwa inaota, inaweza kutoa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo yule mtu alikuwa na mbegu ambayo inaweza ikazalisha matunda, ikaleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maandiko yananiambia kwamba yule mpanzi alipotoka kwenda kupanda, alipopanda mbegu nyingine zilianguka njiani. Na Zilipoanguka njiani, maandiko yananiambia, na kama tunavyoelewa njia ni sehemu ambapo watu wanapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Njiani sio sehemu ambapo watu wanaweza kusimama. Njiani ni sehemu ambapo mtu anapita, anaendelea na biashara yake. Kama anauza tumbaku anapita, anaenda kufanya biashara ya tumbaku. Kama anauza gongo anapita tu, kwa sababu ni njiani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandiko yananiambia mbegu nyingine zilianguka njiani, na zilipoanguka njiani ndege wakaja wakazila. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Biblia inasema kwamba yule mpanzi akaendelea kupanda, na alipokuwa akipanda mbegu nyingine zikaanguka kwenye mwamba ambapo udongo wake ni haba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini zile mbegu ambazo zilianguka kwenye udongo ambao ni haba, Biblia inasema zile mbegu ziliota, na zilipoota Biblia inasema zikataka kutoa matunda, lakini kwa sababu udongo ni haba, kwa hiyo jua lilipozuka zikanyauka, hazikuweza kutoa matunda. Japo ilikuwa ni mbegu ambayo imekomaa, ambayo inaweza kuleta matunda, lakini imepandwa kwenye mwamba ambapo hakuna udongo, kwenye ile mbegu haikuzaa matunda. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba yule mpanzi akaendelea kupanda, na alipokuwa tena akipanda, nyingine zikaanguka kwenye miiba, na zilipoanguka kwenye miiba zikamea, na zilipomea, maandiko yananiambia ile miiba ikazisonga ile mbegu haikuweza kuzaa matunda, ikanyauka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wananielewa jioni ya leo? Oh, haleluya. Maandiko yananiambia mbegu nyingine ikaanguka kwenye udongo mzuri, na ilipoanguka ile mbegu, kwa sababu imekomaa ili ilete matunda, na kwa sababu imekutana na udongo wenye rutuba. Oh, haleluya. Ule udongo ulikuwa ni udongo mzuri, una mbolea iliyokolea, ina mbolea halisia. Kwenye ile mbegu ilipodondoka pale, maandiko yananiambia ile mbegu ikaota, ikamea, na ilipomea ikazaa matunda. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri, haleluya. Kwa hiyo Yesu, Biblia inasema akawafafanulia ule mfano, akasema hivi, kwa sababu nyie hamjui mfano huu, mfano wa mpanzi huu. Zile zilizoanguka karibu na njia ni wale watu wanaolisikia neno la Mungu lakini hawana time. Wako wana muda wao, wanalisikia neno la Mungu lakini wana mambo yao, hawana muda na neno la Mungu. Oh, kwa hiyo ikimaliza kuimba wanaondoka. Ya, utanielewa. Wale ambao hawawezi kuzaa matunda ni wale watu ambao wanakuja kwenye injili, wanasikiliza kwaya, wanaondoka. Maandiko yananiambia hao watu hawawezi wakazaa matunda. Pigia Yesu makofi, haleluya. Pigia Yesu makofi, haleluya. Maandiko yananiambia na nyingine zilizoanguka kwenye mwamba ni wale watu ambao wakilisikia neno la Mungu wanakuwa na kafuraha ghafla, alafu sasa kirudi huko anayarudia mataputapu yake. Haleluya, hawezi kusimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu analisikia neno la Mungu, anasikia Yesu anaokoa, lakini anaporudi nyumbani akakuta hakuna chumvi, mume wake akampiga kofi, analiacha lile neno la Mungu, aliwezi kuzaa matunda. Pigie Yesu makofi. Kuna watu wameokoka mahali hapa, walipoenda nyumbani wakapiga na ume zao, wale watu wakaacha wokovu. Hiyo ni mbegu iliyoanguka kwenye mwamba, haiwezi kaleta matokeo. Pigia Yesu makofi, haleluya. Haleluya, haleluya. Nasema haleluya, haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Yesu akaendelea kusema, na nyingine zikaanguka kwenye miiba. Zile zilianguka kwenye miiba ni wale watu wanaolisikia neno. Bwana asifiwe sana. Analisikia neno lakini anakaa dembo. Hebu sema kaa dembo. Anasema sasa tayari ameshaokoka, lakini si hivi niache mtu wangu. Kuna mtu mwingine ananiambia nina mtu wangu, kwa sababu yule mtu amelipokea neno la Mungu lakini ana mtu wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yule mtu wake anamsonga ile mbegu ya neno la Mungu isiweze kuleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia niwaambie jioni ya leo, maandiko yananiambia ipo mbegu moja tu ilianguka kwenye udongo mzuri, haikuangalia majaribu, haikuangalia eneo la njaa, haikuangalia mafukuzo nyumbani. Yule mtu alisikia neno la Mungu, ndugu zake wakamchukia. Yule mtu alisikia neno la Mungu, ndugu zake wakamtenga, ndugu Mungu kwa sababu ya vitu mbalimbali vinalifanya neno la Mungu lisilete matokeo. Sikia niwaambie jioni leo, Mungu amelituma neno. Neno la Mungu linaweza likabadilisha maisha yako. Sikia nikwambie, kitakachobadilisha maisha yako sio dini yako, kitakachobadilisha maisha yako sio dhehebu lako. Sikia nikwambie, Mungu hakutuma dini ili libadilishe ulimwengu. Maandiko yananiambia Mungu Baba alituma neno, neno hilo ni Yesu Kristo. Akiingia kwako anabadilisha maisha yako. Haleluya, haleluya. Nasema haleluya, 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 haleluya. Jioni ya leo watu wa Seseko, lipokee neno la Mungu. Oh, lipokee neno la Mungu, lipokee neno la Mungu jinsi lilivyo, litabadilisha maisha yako. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya.
Piga, piga, piga.
Haleluya. Haleluya. Sikia niwaambie, mimi ni mchungaji wa Miracle Center. Lakini sikia nikwambie, Miracle Center haiwezi kukubadilisha. Kwa sababu gani? Mungu hakuituma Miracle Center, bali Mungu alituma neno. Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, na lile neno alikuwa kwa Mungu, na lile neno alikuwa kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika. Ndani ya lile neno kuna uzima tele. Jioni ya leo ninakwambia kuna nguvu katika neno la Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mimi unachukia mtu. Ndio maana Pastor Zakayo, Mungu akubariki. Pastor Zakayo, Mungu akubariki sana. Unaona, ukitaka mimi mchungaji niwe adui yako, tetea dini yako. Baada ya kumtetea Yesu, wale unaweza kukutwanga hata ngumi. Ni kwa sababu wewe ni mshamba. Ni mshamba wa mwisho. Kwa sababu kinachobadilisha sio dini wala dhehebu, ni mtu kufungua moyo wake na kulipokea neno la Mungu. Haleluya, haleluya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kulipokea neno la Mungu ni mbegu ambayo inaweza kukubadilisha. Maandiko yananiambia Yesu anasema hivi, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu yoyote akisikia, akinisikiliza, akafungua moyo wake, nitaingia kwake. Sikia nikwambie, Yesu akiingia kwako anabadilisha moyo wako, anabadilisha moyo wako. Maandiko yananiambia alipoingia hekaluni alikuta watu hekaluni wanauza sigara. Alipoingia hekaluni alikuta hekaluni wanacheza karata. Yesu alipoingia hekaluni alikuta wengine wanauza kitimoto. Maandiko yananiambia kwa sababu Yesu ameingia alifukuza kitimoto nje. Wote wafanya biashara wote aliwatoa nje. Ni kwa nini Yesu alifanya hivi? Kwa sababu Yesu ameingia. Sikia nikwambie jioni ya leo, Yesu akiingia ndani ya moyo wako, haijalishi una tamaa kiasi gani, ile tamaa itatoka nje. Haijalishi umelewa na uzinzi, Yesu akiingia ndani ya moyo wako, uzinzi hauna nguvu. Sikia nikwambie, Yesu akiingia kwako, moyo wako umekamatwa na ulevi. Anapoingia Yesu, ulevi unaondoka. Moyo wako ndugu yangu umejaa tamaa, kila mwanamke namuona unamtamani. Sikia nikwambie jioni ya leo, yupo Yesu yuko hapa, mkaribishe ndani yako, aingie ndani ya moyo wako, sio dini ingie ndani yako, Yesu aingie ndani yako. Akiingia Yesu, tamaa ya uzinzi inaondoka. Hebu pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Punga mkono wako namna hii, hebu sema ya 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 ya. Hebu sema ya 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 ya. Aisha, Yesu anabadilisha. Aisha, Yesu anabadilisha. Jioni ya leo, mpe Yesu moyo wako. Ukimpa Yesu moyo wako, ataubadilisha, atafukuza dhambi nje. Sikia nikwambie jioni ya leo,
Yes. Amen. Hiyo.
siku moja Yesu katika Injili ya Yohana sura 4 alimkuta mwanamke mmoja Msamaria.
Hiyo yenyewe hiyo. Hiyo. Yes.
Yule mwanamke Msamaria alizoea kuabudu milimani, alikuwa na dini nzuri kama ya kwako na ya kwangu, ambayo imesajiliwa serikalini. Akamwambia Yesu, tumezoea kuabudu milimani. Yesu alipomtazama akasema, ni kweli wewe unaabudu? Akasema, wewe unakwenda kanisani wewe? Akamwangalia, wewe unasali wapi wewe? Wewe unasali wapi wewe? Akasema, mimi ni kanisa langu liko kule mlimani. Yesu akasema, sasa kuja na mume wako sasa. Akasema, mimi niko single. Akasema, wewe unadanganya wewe.
Kwambia jioni ya leo, Yesu alichomwambia yule mwanamke, akamwambia sikia, mimi sijaja kutetea dini, ila nimeleta kitu kimoja tu, ninayo maji ya uzima ambayo ukiyanywa hautakuwa na tamaa tena. Sikia nikwambie, Yesu ana msaada wa kukusaidia. Yesu ana msaada wa kuponya moyo wako. Sikia nikwambie jioni ya leo, yule mwanamke akasema, Bwana, sasa wewe hauna tekeo na kisima ni kirefu, umepata wapi hayo maji? Yesu akasema hivi, aisee, mimi nayo maji, hayo maji ukiyanywa aisee, hautakuwa na hamu ya pombe tena. Yesu akasema hivi, unajua mimi hayo maji yangu aisee sio ya jambo, maana wewe umezoea kunywa jambo, umezoea kunywa maji ya mchina bombani aisee, haya yaweze kaondoa kiu ya dhambi. Yesu akasema mimi maji yangu yanaondoa kiu ya dhambi. Ukiyanywa kama wewe ni kijana, haijalishi hujaoa, hautaweza kuzini. Kama wewe ni binti, ukianywa ya maji hautakuwa na boyfriend. Yesu akamwambia, hayo maji nikikupa yatabadilisha maisha yako. Sikia niwaambie watu wa Seseko, nimemleta Yesu mahali hapa. Yesu anaokoa, Yesu anabadilisha, anabadilisha vijana, anabadilisha kina mama. Huyu Yesu anabadilisha isa. Akiingia kwako, moyo wako umekamatwa na nini ndugu yangu? Moyo wako umekamatwa na dhambi. Umejaribu kuacha uzinzi, imeshindikana. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Kiu yako ni nini leo? Unaijua mwenyewe. Kiu yako imekushinda leo. Sikia nikwambie, nimemleta Yesu. Anayo maji ya uzima. Hayo maji ukiyanywa ndugu yangu, nataka nikwambie, mchungaji Eric mahali hapa, nimekuja na Zakayo na watumishi wa Mungu mahali hapa. Hatujaleta dini, tumeweka dini zetu pembeni, madhehebu yetu pembeni, tumeweka pembeni, tumemleta Yesu. Anayo maji ya kukusaidia wewe mtu wa Seseko, baba wa Seseko, umekuwa ukitoka nje ya ndoa yako. Sikia nikwambie, hiyo dhambi imekushinda. Sikia nikwambie, mahali hapa tumemleta Yesu, anayo maji ya uzima. Hayo maji ukiyanywa, hiyo tamaa inaondoka. Haleluya, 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 haleluya. Fungua moyo wako Yesu aingie.
Amen.
Fungua moyo wako Yesu aingie.
Amen.
Leo vijana waliompata Yesu aisee, wanaishi maisha ya ushindi. Mabinti waliompata Yesu wanaishi maisha ya ushindi. Wababa waliompata Yesu wanaishi maisha ya ushindi, hata kama wake zao hawapo, lakini hawafanyi ujinga. Wakina mama walioshiba Yesu aisee, hawana nyumba ndogo wala kubwa, wenyewe tayari wanaishi maisha ya ushindi. Hata kama mke wa mume wako alikufa, wewe ni mjane, ukimpata Yesu unaishi maisha ya ushindi. Sikia nikwambie, ni kweli una dini nzuri, lakini una maisha ya ushindi. Dhambi imekushinda, tamaa imekushinda. Sikia nikwambie, Yesu anabadilisha, Yesu anaokoa, Yesu anabadilisha, Yesu anageuza. Alimbadilisha Zakayo. Zakayo mtoza ushuru alikuwa anakula kanji, alipomwona Yesu akapanda juu ya mkuyu akamkaribisha nyumbani kwake. Maandiko yananiambia ghafla moyo wa Zakayo ukaanza kubadilika. Sikia nikwambie kilichotokea kwa Zakayo.
Amen.
Funga mkono wako namna hii. Wangapi nataka nimalize habari za Zakayo?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mchungaji Zakayo wa Glory Bible. Haleluya. Haleluya. Ukiona watu wanamtumikia Mungu na wivu hivi, ujue wasingeokoka wangelikuwa watu wabaya. Usione tunahubiri injili mahali hapa, Yesu asingetuokoa, yamkini tungekuwa tunafanya mambo mabaya, lakini kwa sababu tumempata Yesu, Yesu amegeuza maisha yetu. Hatukuwa wazuri, lakini Yesu, ukimpata Yesu, Yesu anakufanya kuwa mzuri. Hebu pigia Yesu makofi. Haleluya. Andiko linaniambia Zakayo maisha yake yote hakujali cha mjane, hakujali cha mtoto yatima. Inapofika kwa habari ya noti hana mzaha.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haijalishi biashara imekukata, yeye anapofika bei ya halali ya utozo ushuru ni 500, anataka buku 5, hana mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zakayo alikuwa hivyo. Hakuangalia kwamba wewe una sura inarembua, wewe utajua yeye anataka noti. Zakayo hakuangalia kwamba wewe ni mjane umefiwa, biashara sijauza leo, mimi nataka hela.
Ulikuwa unanyanyasa watu. Zakayo hakupenda watu. Zakayo hakumjali mtu yoyote. Moyo wa Zakayo ulikuwa mwenye dhambi. Alijenga nyumba, lakini nyumba ni machozi ya watu. Ndio maana leo kuna watu wanaendesha magari, kumbe ni machozi ya watu. Wamekula rushwa, wanaendesha. Watu wengine wanalia, wanaendesha machozi ya watu.
Na suti.
Wengine wamelala kwenye machumba mazuri, lakini ile nyumba ni kwa sababu ya machozi ya watu.
Na suti. Amen.
Na suti nzuri wamepigilia, kumbe ni machozi ya watu wanalia.
Ehe. Yes.
Zakayo alivaa macho mazuri, lakini ni machozi ya watu.
Hiyo imegongwa yenyewe hiyo.
Oh, haleluya! Kuna watu hapa wana viwanja vizuri, kumbe wamekuwa.
Yes. Amen.
Aisee, Roho Mtakatifu, kama umedhulumu uje utubu haraka.
Amen.
Sema amina. Kuna mtu amedhulumu hapa.
Yeah. Yes.
Kama una roho ya kudhulumu, nataka nikuombee leo.
Leo magoti hapa magoti.
Haleluya. Yesu aingie ndani yako.
Yes.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Zakayo alikuwa na viwanja vingi na ploti nyingi, lakini zote za udhulumaji.
Yes.
Ndivyo watu walivyo leo. Ndivyo watu walivyo leo. Maandiko yananiambia chochote, yaani kuanzia kiatu cha Zakayo mpaka saa, udhulumaji.
Yes.
Huyo ndiye alikuwa anaitwa Zakayo. Sema amina.
Amen.
Sema chochote alichokuwa nacho cha udhulumaji.
Sio Zakayo huyu.
Yeye hakuangalia chochote, hakuangalia, hakujali chochote.
Yes.
Biblia inasema hivi, ikafika sehemu Zakayo akachoka na hiyo hali, akasema nimesikia habari za huyu Yesu anaokoa miaka mingi, unataka nimuone huyu ni mtu wa namna gani? Maandiko yananiambia siku moja Yesu alikuwa na mkutano kama wengine hapa, halafu Zakayo yeye alikuwa ni mfupi kama mimi hapo unaponiona. Maandiko yananiambia Zakayo, kulikuwa kuna watu ambao wamepanda hewani. Zakayo, Biblia inasema wale watu waliweza kumzuia Zakayo asimuone Yesu. Biblia inasema hivi, Zakayo akasema, aise, mmenizuia, aise, kwa kuwa mmenizuia, aise, lazima nimuone Yesu. Maandiko yananiambia Zakayo akapanda juu ya mkuyu. Alipopanda juu ya mkuyu, Yesu akamuona. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Sikia nikwambie, Yesu ana haja na mtu mmoja tu ambaye ana haja ya kupona, hana haja na umati mkubwa. Mahali pale kulikuwa kuna watu wengi wanamshabikia yeye. Unajua kuna washabiki wa Yesu.
Yes.
Unajua kuna washabiki wa Yesu. Sasa kipindi kile kulikuwa kuna washabiki wa Yesu. Wanaenda ni Yesu hiyo. Sio atageuza mikate leo. Haleluya. Wengine walikuwa wanaenda na vikapu. Kuna kwa muujiza kanisa kakatokea. Kwa kasikia kwamba nyumbani sina mchele. Kwa hiyo nimeondoka na kikapu. Kwa hiyo kuna mashabiki wa Yesu. Kwa hiyo Zakayo hakuwa mshabiki. Yeye alipanda juu ya mkuyu. Yesu akamuona. Alipomuona akamwambia Zakayo, nimeiona imani yako. Nimeiona imani yako. Hebu shuka upesi. Leo ninaingia nyumbani mwako. Biblia inaniambia Zakayo akashuka. Aliposhuka Yesu akaingia ndani yake. Papo kwa papo Zakayo alianza kurusha viwanja vya watu. Shangaa wewe nilikudhulumu tu, hebu chukua tena kuongezea. Wewe kuna kile kiwanja cha kule nilijenga nyumba nilidhulumu, aisee na kuongezea na kingine. Papo kwa papo moyo wa Zakayo ukabadilika.
Amen.
Sikia nikwambie, Mungu alinipa injili ya kubadilisha mioyo ya watu. Mungu amenipa huduma ya kushughulika na mioyo ya watu. Sikia nikwambie, moyo wako uko wapi? Kuna nini ndani ya moyo wako? Kuna wafanyabiashara wanafanyika, kuna biashara inafanyika ndani yako. Ni kweli unaenda kanisani, lakini kuna biashara inafanyika ndani yako. Sikia nikwambie, Yesu anayo maji ya uzima leo.
Amen.
Hebu baba weka wimbo wa kuabudu. Yesu anayo maji ya uzima leo.